Safi kabisa mtazamaji, natumai kwamba unazidi kuendelea salama. Kwenye habari za hivi punde ambazo zimeweza kutufikia kwenye kituo chetu nambari moja cha Kenyan Media ni kwamba magenge majambazi pamoja na kikosi cha AL-SHABAAB kimeweza kushambulia upande wa Lamu na kuweza kuwaua watu wawili huku wakiwa wameharibu mifugo pamoja na kuweza kuchoma kanisa. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja niweze kukuelezea kila kitu mtazamaji wangu. Unajua, nashangazwa zaidi kipindi hichi AL-SHABAAB wanashambulia hapa nchini, ndicho kile kipindi ambapo Bwana William Samoei Ruto anazidi kutuma vikosi vya usalama kuelekea Kongo, kuelekea kwa taifa ambalo linafahamika kama Haiti. Kikosi hicho kiweza kuleta ulinzi katika taifa la Haiti na kuweza kumalizana na magenge ya majambazi ambayo yanamaliza watu upande wa Haiti pamoja na Kongo, magenge ambayo ni kama AL-SHABAAB ambayo inazidi kuhangaisha Wakenya hapa nchini. Unajua ni kinaya zaidi kipindi ambapo tunaona maafisa wanatoka hapa nchini na kipindi ambapo mashambulizi yanaendelea hapa nchini. Hizi ni habari za siku ya Jumanne ambazo zimeweza kutolewa na kituo cha Nation Media. Mtazamaji wangu, jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 Eagle, yaani tai 8. Na kile ambacho nakuomba tafadhali, kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako moja uweze kupiga sub, alafu pia uweze kubonyeza kengele. Ukishatekeleza hivyo, mtazamaji wangu, uweze kulike video alafu uweze kusambaza kuelekea kwa wingi. Mtazamaji wangu, utakuwa umetisha kinoma kabisa kuweza kufahamisha umma kila ambacho kimeweza kutokea hapa nchini. Tafadhali tujulishe mahala ambapo ulipo, kama ni +254 tujulishe mkoa wako, na kama nje ya taifa la Kenya tujulishe taifa ambalo ulipo. Two killed in the latest AL-SHABAAB attack in Lamu. Mpaka mtazamaji wangu unaona tarehe ni 22 Tuesday mwaka 2023. A lorry driver and his co-driver were killed on Tuesday morning following an ambush by suspected AL-SHABAAB militants near Lango la Simba area on Lamu Witu Garsen Road. Unaweza kuona yani dereva ambaye yeye kazi yake alikuwa ni kutafutia jamii yake, dereva na msaidizi wake ambaye walikuwa wanatafutia jamii zao chakula cha kila siku, waliweza kukumbana na mauti na kuweza kuuawa na kikosi cha AL-SHABAAB. Unaweza kuona mtazamaji wangu, kipindi ambapo walikuwa kwenye ziara ya kuweza kuendelea na kazi zao. Lamu West Deputy County Commissioner Gabriel Kioni said the vehicles were waylaid by the heavily armed militants between 6:30 a.m. and 7 a.m. After stopping them, the attackers slit their throats, killing them on the spot. Mweza kuona mtazamaji wangu, ni jambo la kusikitisha tena zaidi eti kwamba huyu county commissioner ameweza kusema kwamba hawa watu waliweza kusimamishwa na gari lao, kisha wakaweza kufanya nini? Wakaweza kuondolewa ndani, wakaweza kukatwa koo. Umeweza kuona mtazamaji wangu, yani waliweza kukatwa koo. Just imagine ule uchungu ambao unatokana na kuweza kukatwa. Umaichinja kuku, umai mkata kuku kichwa, uweze kuona jinsi ambavyo anagaragara ile harakati ambayo anafanya hivyo. Hebu imagine sasa, hao ni binadamu ambao walikuwa wanakatwa koo mpaka kifo. Ha? Na kipindi hichi ndio tunaona Bwana William Samoei Ruto, yeye kazi yake ni kutuma maafisa wa polisi waelekee taifa la Kongo, Haiti, eti kwenda kuleta usalama kule, eti kuna magenge ambayo yanahangaisha taifa la Kongo kama vile M23. Kuna kikosi ambacho sijui kinajiita G7 upande wa Haiti ambacho kinahangaisha serikali ya huko. Ametuma wanajeshi 1,000 kutoka nchini, kipindi ambapo umeweza kusikia AL-SHABAAB wanahangaisha watu na kuweza kuwaslota. Unajua mtazamaji wangu, ni kinaya tena zaidi kipindi ambapo tunaona matukio kama haya yanaendelea hapa nchini. Na ndio kipindi cha maandamano huwa tunawaona maafisa wa polisi mpaka tunashangaa na hao wameweza kutolewa wapi. Okay, kipindi cha maandamano maafisa wanakuwa wengi. Sasa hivi kipindi ambapo watu wanauawa na magenge ya AL-SHABAAB, maafisa wako. Huh? Mr. Kioni said the terrorists had earlier torched 8 houses and a church at Salama Village, In Lamu West at night. The militants believed to be between 30 and 60 raided the villagers between 8:30 p.m. and 11 p.m. on Monday night and stole household items including television sets, solar panels, lamps, maize flour and goats. Unaweza kuona yani mpaka watu wa Kenya ambao hawana hatia wanashambuliwa, wananyongwa, bidhaa zao ambazo wameweza kufanya kazi, wameweza kununua zinauliwa, yani zinachukuliwa, kuku wanachukuliwa, Mpaka unga ambao mtu ameweza kusiaga unachukuliwa. Sasa unashangaa mtazamaji wangu, hii ndio ile Kenya ambayo Bwana William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua wamekuwa wakisema kwamba bila maandamano Kenya iko na amani. Unajua utawala ambao upo mamlakani umekuwa ukisema kwamba wao wanataka kulinda maisha ya Wakenya yasije yakaangamizwa. Okay, basi hatujakataa hilo. Mbona wasichunge wale ambao wanauawa upande wa Lamu? Kipindi cha maandamano wanasingizia eti kwamba wameweza kuleta maafisa wa polisi waweze kuchunga Wakenya wasifanye nini, wasiuawe, waweze kuchunga mali ya Wakenya isiibiwe. Sasa hivi haya ni maisha ya Wakenya ambayo yameweza kutolewa, kuondolewa. Hii ni mifugo ya Wakenya ambayo imeweza kuibwa. Haya ni mali ambayo ya wananchi ambayo yameweza kuibwa. Sasa okay, basi wao wanasema tu kwamba wanachunga maisha ya Wakenya. Maisha gani ambayo wanachunga hapa? Tuambiane tu kweli, tuambiane tu kweli. They then moved about 60 kilometers to Pandanguo, where they attempted to force their way into the Pandanguo General Service Unit GSU camp, but were repulsed by officers. I can confirm that two people, a driver and the co-driver of a lorry, have been killed at Lango la Simba this morning. Their bodies have been taken to the Mpeketoni sub-county hospitals. Investigations are on, Mr. Kioni said. Sasa investigation gani mtazamaji wangu wanataka kufanya hapa kipindi ambapo ishatambulika tu ni AL-SHABAAB waliweza kuwaua? Investigations gani? Umeweza kusikia hawa AL-SHABAAB mpaka wako na ujasiri wa kuweza kuenda mpaka kwenye kituo cha maafisa wa polisi cha GSU cha Pandanguo ambapo walikuwa wanataka kuweza kuwashambulia wa maafisa hao wa polisi ambao wanachunga area. Sasa hawa maafisa wa polisi wanachunga area kipindi ambapo walikuwa wamelala na watu wanazidi kuuawa. Local administrators who talked to Nation Africa on condition of anonymity as they are not authorized to speak to the press said no casualties were reported at Salama Village as most of the residents are living in IDP camp. Hawa mahala ambapo hawa AL-SHABAAB waliweza kuchoma nyumba, hao watu kumbe wanapika wanaenda kulala kwa kituo cha polisi. Umeweza kuona wao wanasema kwamba hakuna yeyote ambaye aliweza kuuliwa, walikuwa wameweza kutorokea upande wa kituo cha polisi. Salama Redeemed Gospel Church Pastor Peter Muthengi said, I had speakers, chairs and many other items inside my church, all of which have been reduced to ashes. I lost property worth 300,000. I appeal to the government to find a permanent solution to the insecurity incidents in this place. We are tired of these recurrent attacks. Mpaka unaona pastor anasema kwamba sisi tumeweza kuchoshwa na mwendelezo wa mashambulizi ambayo yanaendelea upande wa Lamu. Unaona huyo pastor anasema kwamba kanisa lake liliweza kuchomwa, spika zikaweza kuibiwa, viti pamoja na mambo mengine yakaweza kuibiwa na hawa magenge ya AL-SHABAAB. Kipindi ambapo mtazamaji wangu tumeweza kuangazia kwamba Bwana Ruto anazidi kuwatuma maafisa wa kikosi cha ulinzi cha KDF kuelekea kwa mataifa mengine kuweza kuleta ulinzi. Hivi karibuni tuliweza kuona anatuma maafisa upande wa Haiti, Kongo wanaenda kuchunga, lakini hapa nchini kunazidi kunuka. Serikali inasema eti kwamba wanachunga maisha ya binadamu, maisha ya Wakenya, eti wasije wakauawa kipindi cha maandamano. Mbona kipindi cha mashambulizi wasije wakawachunga basi Wakenya? Kithure Kindiki amekuwa akisema kwamba hataweza kuruhusu maandamano. Mbona Kithure Kindiki asije akasema kwamba hawezi akaruhusu mashambulizi nchini? Kithure Kindiki pamoja na Japhet Koome wamekuwa wakisema kwamba hawataruhusu maandamano nchini. Mbona wasije wakatangaza peupe kwamba hawawezi wakaruhusu majangili kuweza kushambulia nchini? Tusemezane tu kweli, mtazamaji wangu.
Ukiweza kuona mpaka kama ule wa Somalia na Kenya upande wa Garissa ambao waliweza kufungua mpaka huu ndio umeweza kusababisha majangili ya AL-SHABAAB kuweza kuingia nchini. Majangili wa AL-SHABAAB, juzi uliweza kusikia gavana wa kaunti ya Mandera anasema kwamba zaidi ya asilimia 60 ya wakaaji wa kaunti ya Mandera ni majangili wa AL-SHABAAB. So tangia hiyo kitu ama tangia kipindi hicho ambacho huyu gavana wa Mandera aliweza kutangaza, serikali imeweza kuchukua hatua gani kuweza kuleta utulivu katika eneo hilo? Serikali imeweza kuchukua hatua gani ya kuweza kuhakikisha kwamba angalau wanaleta utulivu na kuweza kuwafukuza wale wote ambao ni majambazi? Serikali imeweza kuchukua hatua gani kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya utafiti na kuweza kuchukua silaha hatari pamoja na kuweza kuwakamata wale ambao wanakisiwa kwamba ni majangili wa AL-SHABAAB ambao wameweza kufanya makazi upande wa Mandera, kwa sababu gavana ameweza kusema kwamba zaidi ya asilimia 60 ni magenge ya AL-SHABAAB, kitu ambacho kimeweza kulower county services kuelekea kwa Wakenya. Anyway, mtazamaji wangu, umeweza kusikia Bwana Ruto anatuma wanajeshi kutoka hapa nchini kwenda kuleta amani katika mataifa mengine, lakini nchini kwetu kunazidi kuungua na kuweza kunuka. Je, wewe unaona kwamba ni kipi ambacho kinapaswa kuweza kufanywa ili kuweza kuhakikisha kwamba masuala kama haya ya mashambulizi yanapungua nchini? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section ili tuweze kupata hoja yako. Usicheze mbali na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.